Qur'ani inasomwa au?
Hii ni Biblia
Rudia andiko hapo hapo, akiungama nini?
Inasema nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto wa Yordani,
Wote wakabatizwa katika mto wa Yordani.
wakiziungama, wakizikubali, yani kukubali, kuungama kukubali, wakiziungama dhambi zao.
Nini? Nini? Mpe.
Anayo.
Kwa hiyo Yesu alipoenda mto Jordan alienda kwa nani?
kwa Yohana, kubatizwa
Kufanyaje? Kumbe ubatizo wa Yohana ni kuungama nini?
dhambi.
Kwa hiyo Yesu aliungama nini? Mpe huyu. Nafikiri nimekujibu. Labda sasa tuchukue swali lingine. Wewe nishakujibu. Kaka, wanakuitaje ukiitwa unaitika mwanangu?
Yes. Odada.
Odada. Ah, Odada. Safi. Uko na swali?
Mimi nina swali.
Uko na swali eh?
Haya.
Aha. Haya, uliza.
Huyu rafiki yangu hapa alisema,
Nani? Oh, rafiki yako. Ah, kumbe nyinyi marafiki eh?
alisema dini ya ukweli ni Uislamu.
Nini? Eh. Ndio.
Tena akakuja akasema Yesu alikuwa Muislamu.
Eh. Aha.
Na hapa tukisoma hata hii Qur'an, hakuna mahali ambapo Yesu amesema watu wote wakuwe Waislamu.
Eh. Aha. Aha. Ni wewe ndio unasema ama ni Qur'ani?
Ni Qur'ani.
Hakuna mahali imesema hivyo.
Yesu kumwambia watu wote wakae Waislamu.
Eh. 3:52 wewe.
Swali lingine bado sijamaliza,
Oh, haya. Hiyo la kwanza hilo.
nipe tu nafasi.
Ndio la kwanza hilo eh. Haya, la pili.
Nataka unisomee kitabu ya Qur'an 6:41.
Eh. Ndio. 6.
41.
Haya, tusome kwanza hiyo.
Bado nakupa bado.
Haya.
Alafu usome Qur'an 7:157.
Kuna mswala uko hapa hivi.
7.
157. Qur'an 7:157.
Sasa ngoja. Odada. Kutoa hizi aya zote swali lako ni nini? Hapo hujatoa swali, unatoa tu maandiko. Swali.
Vile amesema, swali yangu ilikuwa ya kwanza. Ati amesema Ukristo sio haki, sio dini ya kihaki.
Sio yeye. Umebadilisha mada, ulisema alisema Uislamu ni nini?
Ni dini moja ndio ya haki.
Ehe, sio sisi tuseme. 3:19 Qur'ani mpe.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Hey. Ndio. Ni Qur'ani Mwenyezi Mungu.
Yeah. Anataka kuiona.
Muonyeshe kabisa.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Hey. Ehe. Ndio. Hiyo ni ya kwanza. Sawa eh? Qur'ani imesema nini?
Ni Qur'ani imesema
Imesemaje?
dini ya haki ni ya Mungu,
Mbele ya nani? Ehe, ni nini?
ni Muislamu.
Ni Muislamu. 3:52. Alafu na wewe nitayarishie ya kwako kwa Biblia yenye mistari 31,113. Biblia imeisha. Ukristo ni dini ya haki. Tunahama leo tena. Mimi natengeneza msalaba wa kilo 50 chuma, natembea nayo, nalala paka kwa kitanda sitoi, imani yangu itulie.
3:52 nasema lakini Isa,
Nini? Hey! Isa ni Yesu. Sikiliza vizuri wewe.
lakini Yesu alipoona ukaidi wao umeshtadi, alisema, nani watakuwa wasaidizi wangu?
Hey! Ukaidi wao ndio nini? Kumbe Yesu kwanza katika kundi lake aliona kuna wakaidi. Mpe. Aliona kuna nini?
Ukaidi
Kuna sio ugaidi, ukaidi.
ni ukaidi.
Ehe. Katika hilo kundi akasemaje?
Alisema, nani watakuwa wasaidizi wangu kuenea katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Hey. Ehe. Sio dini za Mwenyezi Mungu, dini ya Mwenyezi Mungu. Ehe.
Wanafunzi wake
Mpe kwanza. Yesu alikuwa na wanafunzi.
Ndio.
Wangapi?
12.
Haya, mpe utosikie vile wanafunzi walijibu.
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa kufundisha, wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Hey, wakasemaje? Sisi Na
Tumemwamini Mwenyezi Mungu
kwanza wanafunzi wa Yesu wakamwamini Mwenyezi Mungu.
na ushuhudie kwamba sisi
Hey, sisi
tumesilimu kwa Mwenyezi Mungu.
mpe. Wanafunzi wa Yesu wakisilimu watakuwa
Angalia tuongee tuelewane.
ndio nataka tuele.
Hiyo mambo ya Uislamu, dini ya Kiislamu na kukubali makosa yako, hizo ni vitu viwili tofauti.
Aha.
Hapa haijataja jina ya neno Islam, haijataja hapa.
Kusilimu ni kufanyaje?
Kusilimu, kukubali makosa yako. Umeelewa? Nikubali makosa yako, hata kama wewe sasa umefanya makosa, alafu uende pale police station useme mimi nimefanya hii makosa, umekubali, hujatafutwa.
Utakamatwa ama utakamatwa?
Sasa hiyo umeenda umejipeleka mwenyewe.
Subiri. Subiri, umenipeleka polisi nikatangaza mimi ni mwizi, nitakamatwa ama sitakamatwa?
Sasa ile
Wewe. Nitakamatwa ama sitakamatwa?
utakamatwa, lakini kesi haitaendelea hivyo vile ulitafuta.
Nani? Sasa fanya hivi, naomba tusaidie odada. Mimi nimejibu swali lako, naomba na wewe kama Mkristo mzuri na wengine wanakusikiliza, tusaidie andiko moja tu, uanzie Mwanzo 1:1 mpaka Ufunuo 22:21 nukta. Subiri, unataka kusilimu?
Nilikuwa nataka usome andiko kwanza, ndio tu ile soma Korani 6:41.
Sasa subiri gani? Ngoja, hiyo ni swali lingine. Mimi nataka sasa wewe nikubaliane na wewe, nataka utoe Ukristo ni dini ya kweli. Toa.
Hiyo tuwache kwanza, tunataka kuangalia hii, soma hizi andiko kwanza. Alisema Ukristo ni dini mbaya, dini nzuri ni ya Uislamu. Sasa nataka usome hii Korani 6:41 inasemaje?
Ngoja, ngoja kwanza.
Unanizuia kuingia.
Odada, mimi sikusimamishwa kwa hilo. Umeniuliza swali kwamba huyu alisema Uislamu ni nini?
Ni dini nzuri.
Nimesoma andiko ama sijasoma?
Amesoma.
Asanti. Wewe ulikuwa unataka andiko lisema Uislamu ni dini mbaya au?
Tunataka kusoma hapa, si tunaangalia sasa.
Haya, somewa hiyo 6:41.
Sasa tunauliza sasa hii Korani.
Haya, isomo tuone kama itabadilika.
6:41
Hey.
inasema hivi, bali yeye
Nini? Hey.
ndiye mtakayemuomba, naye atakuondoleeni
Ndio. Hey. Ndio.
mnayomuomba,
Aha. Nini?
kukuondosheni akipenda, naye nayo ni yale ya kidunia,
Aha. Hey. Ndio. Naomba usome vizuri.
si ya kiakhera.
Sheikh, naomba uisome hiyo 6:41 vizuri tu.
Naam, ndio hiyo. Naianza vizuri. Inasema bali yeye ndiye mtakayemuomba, naye atakuondoleeni mnayomuomba, kukuondosheni akipenda.
Aha. Ndio. Aha. Mhm. Ndio. Mpe.
Bado haijaisha.
Haya.
Naye nayo ni yale ya kidunia, ya kiduniani, si ya kiakhera, na mtasahau mnaowashirikisha na Mwenyezi Mungu.
Ehe. Mpe. Imesomwa, umeelewa nini hapo?
Rafiki, huyu mwenye anasoma ni mjanja sana. Lakini kwa hayo
Soma mwenyewe. Soma mwenyewe.
weka hapa kwanza, bado hatujamaliza. Bado hatujamaliza.
Na.